Ameombea raia kila mtu ya kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, atuepushe na majanga mbofu mbofu pamoja na magonjwa na mambo mengine. Na kwa wale wanasafiri, wasafiri salama, si ndio? Jana hapa kumetokea ajali mbaya sana hapa mbele hapa Mbaruko. Watu walikuwa kwa Probox watatu, wote waliishia hapo. Na ni marori na kimbia mtu ya Probox ambaye ako kwa barabara na unajua tunaingilia msimu ya festive season, si ndio? Alafu nakuta tena ajali ndio hizo na mambo mengi. But all the same, si tuko sawa? Mimi nafikiria tuko na Mheshimiwa Anthony Kamau awasalimie, na leo hatutakaa, lakini kama we unatoka Kiratina na ulichukua fomu, kama we ni kijana ama we ni mama ama mzee, tutakutoa kwa line, si ndio? Kwa sababu tuliwapatia. Kuna wengine wametoka mpaka huko kwangu huko chini Flamingo, nao nawajua sana juu wako hapa, kama huyu ni mmoja wao, lakini umetoka Flamingo. Oh, ni wa Free Area. Na siku hizi unaonekana umesoba sana. Mbeleni nilikuwa naona hayuko rehab. Huyu hata amebadilika kabisa. Ama si wewe? There is a lady ambaye alikuwa anakunywa pombe sana. Ni wewe? Ni yeye? Lakini si huyu. Alikuwa anakunywa akawacha. Amekutoa kabisa kwa ulevi. Mimi naona saa hii, lakini mzee umepata? Umepata Mluya? Very good. Si unaona ukiwacha pombe, to be honest, huyu msichana alikuwa amelemewa sana na pombe. Karibu Mheshimiwa Kamau.
Bwana asifiwe. Hamjambo. Mimi kwanza ni kushukuru Mungu kwa kutupatanisha hapa na kuwashukuru pia watu wa Free Area wa Nakuru East kwa kutupea kazi, si ndio? Hebu niulize, leo tunapeana forms za CDF. Ni wangapi wamechukua za county? Zile tulikuwa nachukua kwa cyber za MCA? Hamjachukua? Bado zinaendelea. Sisi kitu moja tunafanyaga, na hii nitasema pole kwa mheshimiwa, pengine leo tunapeana, mwingine ako mbali, si ndio? Wewe enda uchukue kwa cyber utuletee, so that Januari pesa zikitoka za county zinatoka pia za MCA na MP, si ndio? Na sisi huwa tunapeana 3,000 kwa sababu pesa ni kidogo, lakini kwa wale wa college tunapeana 5,000, si ni sawa? Na niseme haitufikii hapo, huwa tunapeleka pia watoto wenye saa hizi kuna wenye wanafanya form 4 na kuna wengine hawataenda college, tunapeleka zile ambazo zinaitwa short courses. Kuna short courses tulipeleka watoto, na saa hizi pia mheshimiwa, tumeweka pesa kwa empowerment. Kama tumekupeleka usomee mambo ya, kama ni mambo ya plumbing, tutakununulia tools. Ukitoka tunakupatia tools wewe ukuwe fundi, si ndio? Kwa sababu tunaamini hiyo ndio empowerment. Kushinda kukupea samaki, si nikupatie ndoano. Kama kuna wale wasichana, si mnaona hapa nyuma imeandikwa Free Area Polytechnic. Mungu akitusaidia pengine by February, March tuanze hapa. Hapa itakuwa ni full scholarship. Watoto wote wenye wanataka hizo short courses. Mambo ya beauty, mambo ya plumbing, mambo ya chuma, stima, na ukitoka hapo tunakupatia tools, enda ufungue kazi, si ndio? Kwa hivyo mimi vile mheshimiwa amesema, nazidi tu kuwashukuru na niseme tunafanya kazi na tunafanya kazi na nyinyi kwa sababu tunafanya yote ambaye kwa watu wa pikipiki, si mnakumbuka tulipeana zile tulipeana juzi. This time tena kuna mpango ambaye kama unafanya uko kwa pikipiki na una driving license, hiyo tupatane ndio tuweze kupangana, kwa sababu wakati umepata ajali kama vile mheshimiwa amesema, na Mungu atuepushe na ajali, ikifika ni mambo ya insurance inakuwa ni ngumu sana. Wacha tuache hiyo sasa, tuseme ya kwamba mheshimiwa, tumekuwa na wewe kwa hiyo miaka yote. Juzi umetuomba tukuachilie uende Senate. Mumwachilie mheshimiwa aende Senate. Ni wangapi watasimama na mheshimiwa? Na mheshimiwa, nikwambie, umetufunza kazi na sisi tutafanya kazi na tunakuombea Ukuwe senate mzuri ambaye utaangalia. Unajua mimi ni MCA, kazi yangu ni kuangalia vile pesa inatumika. Na hii pesa tunaangalia tukiwa na senator. Lakini ule senator tulichagua, yeye anafanyia kazi akiwa mbali. Si mtupatie Mheshimiwa Gikaria tufanye kazi pamoja. Hapa tunasema wewe. So na mimi nasema hivi, Mheshimiwa, unajua kuna wale ambao pengine kuna wale ambao wanataka kiti ya MCA Nakuru East. Tunaweza wapea nafasi. Nani anataka kusimama Nakuru East? Atoe Geru. Tunasema hivi, mimi si nimelelewa na mheshimiwa, hata mimi pia ndalea mtu, si ndio? So that nikitoka kuna mwingine. Kwa hivyo kama kuna mwenye anasimama, huwa tunasema tu tunakuzana. Na kwa watoto ambao wamefanya mtihani, wacha niwaambie wazazi, kwa nini tunapeana basari kwa uwazi? Elimu ndio the only thing inatoshanisha umaskini na tajiri. Ati mtoto wa tajiri na maskini wanakaa meza moja. Kwa hivyo wazazi, tuchukue basari. Kama umelemewa tupatane nyuma ya hema, si ndio? Lakini chukua basari kwanza, tuongee ukiwa na basari. Kwa sababu ukipata 7,000 kwa mheshimiwa ama 6,000, ukuje upata 3,000, si mtoto amesoma? Kwa hivyo mimi ni kushukuru mheshimiwa na niseme tuko pamoja na tutaendelea. Kuna miradi mingi ambayo tunafanya, lakini hatufanyi tu kufikiria, ni yale ambayo tunakaa chini kwa public participation mnasema tufanye, si ndio? Kwa hivyo asanteni sana watu wa Free Area, na mimi najua ya kwamba mheshimiwa umepanga vizuri. Leo ni Free Area peke yake. Kesho tuko Mashini na Barnabas. Hiyo Wednesday tuko Mzee Wanyama na Pipeline. Kwa hivyo kama uko hapa na pengine wewe ni wa huko, si tutapatania huko. Leo tupatie watu wa Free Area nafasi. Kwa sababu naona hapa kuna watu mpaka wa Ronda, naona mpaka pale watu wa Shabab. Si tuachie watu wa Free Area. Ya Free Area ibaki Free Area. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki. Nashukuru.